Mary Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, ni kosa kuingiza na kuchunga mifugo ndani ya hifadhi. Serikali ina jukumu la kulinda rasilimali na maliasili za taifa, ikiwa ni pamoja na kuzuia uharibifu unaosababishwa na uvamizi wa mifugo ndani ya maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Spika, wafugaji wanapokamatwa na mifugo ndani ya hifadhi, kesi zao hupelekwa mahakamani ambapo hukumu hutegemea na maamuzi ya mahakama. Hukumu inaweza kuwa kulipa faini na kurejeshewa mifugo au kutaifishwa. Endapo kuna wananchi ambao mifugo yao ilikamatwa na mahakama kuamuru kurejeshewa mifugo yao na hawajarejeshewa, wawasilishe malalamiko yao. Migogoro ya wafugaji, serikali inawaomba wananchi hususan wafugaji kuhakikisha kuwa wanajiepusha kuingiza mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi.
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza swala la kuvunja sheria hapa halipo kwa sababu tayari hao wananchi wameshashinda kesi mahakamani na mahakama ikawapa ushindi na ikaamuru mifugo yao warejeshewe. Sasa swali la kwanza, Waziri wa Maliasili na Utalii wakati anahitimisha bajeti yake alisema mifugo hao watarudishwa mara moja. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokutana na kikao cha wafugaji wote nchini aliagiza mifugo hao warejeshwe. Lakini sasa hivi waziri
Uliza swali Mheshimiwa Mpina. Uliza swali, uliza swali. Umeshatoa maelezo marefu sana.
la kwanza hilo kwamba waziri anasema kwamba mpaka sasa hivi hajapata orodha ya wananchi ambao mifugo wanadai, lakini waziri wa mifugo ametembea.
Mheshimiwa, swali.
Maswali la kwanza, mifugo hawa,
Uliza swali.
si ndio nauliza sasa Spika?
Unaanza na maelezo ambayo umeshaeleza kwa kirefu, tuelewane vizuri. Uliza swali.
Swali ninaloliuliza hapa, orodha ipo wizarani na waziri anayo orodha, kwa nini anakwepa hapa kuwalipa hao wafugaji wanyonge ambao wameshashinda kesi mahakamani na kutudanganya hapa kwamba hiyo orodha hana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi ni kwamba mpaka sasa hatujapata orodha ya wafugaji ambao wanalalamika hawajarejeshewa mifugo yao. Na kama ambavyo nimeeleza kwamba kesi inapopelekwa mahakamani sisi tunapeleka vielelezo tu, lakini kesi inabaki kuwa ni chini ya hakimu DPPP na sisi tunakuwa kama mashahidi kwamba tumekamata mifugo hii. Baada ya hapo hakimu ndo anayetoa hukumu. Aidha hukumu inakuwa ni kurejeshewa hao mifugo kwa faini au mifugo kutaifishwa. Nimesema endapo kama kuna mfugaji ambaye ana kesi ambayo inatudai sisi Wizara ya Maliasili na Utalii, basi waje wizarani, tutakaa pamoja tuichambue hiyo kesi na tutaweza kutekeleza kama serikali.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika.